Unajua wazungu au watu wa nchi za nje, yani barani Ulaya na Asia, wenzetu wanatushinda kitu kimoja kwenye swala zima la kukuza ndoto za watoto. Unajua mtoto unapokuwa unaishi naye, zaidi anapokuwa anakuwa kulingana na maadili au kulingana na mwenendo, unapokuwa unamuona kila siku anapokuwa na behave, unajua kabisa mtoto wangu huyu anakalia fulani au yuko katika, yani anapenda vitu fulani. Au tu hata ukimuuliza kwamba mwanangu anataka kuwa nani, atakwambia baba, mimi nataka kuwa mchezaji wa mpira, au mama, mimi nahitaji kuwa doctor, mama, mimi nahitaji kuwa engineer. Haya, sasa mtoto aishakwambia hivyo. Wewe jukumu lako wewe kama mzazi unapaswa uendeleze ndoto ya mtoto wako. Sasa je, utaiendelezaje hiyo ndoto ya mtoto wako eh? Huwezi kumpeleka darasani akaanza kusoma maswala. Mtoto amekwambia anataka kuwa engineer, unaanza kumpeleka aende kusoma mambo ya historia. Historia itamsaidia nini kwenye engineer? Sasa kuna vitu kama hivi, mtoto anahitaji kuwa engineer, lazima anunuliwe vifaa kama hivi katika michezo yake yote anayokuwa anacheza. Kuna hivi vifaa vitakuwa vinamsaidia. Vifaa hivi hapa kuna pliers, kuna hii hapa sijaijua misofoni, kuna bolti za kukazakaza, lakini hapa kuna hicha kifaa cha kukata, hapa kuna spana ya kufungia, lakini bado kuna bolt hapa, kuna hiki hapa kipima engo. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua vifaa hivi kuliko kuchezea majitu yasiyoeleweka, majitu ya mitaroni, majitu ya jalalani. Mwisho wa siku anamletea magonjwa yasiyoeleweka. Lakini licha ya hapa kuna medical doctor ambayo ni hii hapa, na ni nzuri sana. Mtoto wako ana ndoto za kuja kuwa daktari, wewe unaanza kumwacha hivyo hivyo, anaanza kuchezea majitu yasiyoeleweka, alafu unahitaji atimize ndoto zake, na mtoto alishakwambia anahitaji kuwa dokta. Kwa hiyo hii hapa ni medical setup au medical tools. Hapo hapa kuna stopwatch, kuna mkasi, kuna hichi hapa kisinia kama kikalai cha kuwekea vifaa vyote unapokuwa unafanya operation, watu wa madaktari mtakuwa mnaelewa. Lakini hichi hapa ni kipimo ambacho kinapima mapigo ya moyo. Tuone kama, lakini hapa kuna setup ya madawa, mfano tunakuwepo hapa na iodine, sijui Panadol, sijui nini, vyote vinakuwa hapo. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua, lakini bado kuna singa. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua kwamba katika udaktari vifaa gani vinavyokuwa vinatumika. Sasa unamwacha mtoto pasipo kununulia vitu kama hivi. Haya, anakuwa anaingia darasani anasoma, anaona udaktari mgumu, anaachana nao, au mtoto anakuja anaona uinjinia ni mgumu, mwisho wa siku mtoto anakata tamaa, anaacha zile ndoto zake. Sasa hizi hapa zinapatikana hapa TMJ kwa bei nafuu sana kabisa, yaani kila mtu anaweza kuafford. Mama ntilie, sijui kijana unajitafuta, umepata mtoto wako ndo kwa mara ya kwanza, sijui unasema maisha magumu, bei nzuri kabisa, yaani bei nzuri kabisa ya kizalendo. Sasa wewe ukihitaji kuzipata hizi, nitafute tu au comment tu hapo kwamba nahitaji, afu mimi nitakutafuta